Hii. Wengine tulifika duniani, ukaingia Nairobi ukasema nimefika, lakini siku ya leo nataka nikuambie kuna wakati ambapo Mungu amekupa ili ukaishi katika dunia hii. Mtu wa Mungu, kuna nyakati ambazo Mungu amekupa na kuna wakati ambapo atakuondoa. Lakini nataka siku ya leo ama jioni ya leo ukaweza kujua ya kwamba hapa duniani, mtu wa Mungu, uko kwa muda mchache sana. Hapa duniani tumepewa muda mchache sana, tumepewa muda ambao ni mchache sana, ewe mtu wa Mungu, maana ukiwa duniani umepewa muda mchache sana, lakini hiyo muda ambao Bwana Mungu amekupa miaka 40, miaka 70, miaka 100 ambayo amekupa duniani, ili ambayo amekupatia ili mtukuze katika dunia. Nataka tuingie katika neno la Mungu, maana imani zimekuwa nyingi. Mtu amenaamini hii, mwingine anaamini hivi, lakini ni vyema tuingie kwa neno la Mungu ili kwamba tujue tunastahili kuweka imani yetu ndani ya Yesu Kristo. Maana kila mtu anasema niko na dini yangu, sisi dini yetu tunaamini hivi. Mwingine anasema sisi pasta wangu anaamini hivi, anatuhubiria hivi. Lakini siku ya leo ni vyema ya kwamba ukamwamini Bwana Yesu Kristo, maana wakati umeweka imani yako kwa mwanadamu ni imani ambayo imelaluka na ni imani ambayo itakuelekeza katika kuabudu sanamu. Maana siku ya leo wengi wetu tumefanya manabii wetu kuwa Mungu, akituambia tuendee hivi na sio neno la Mungu, unamwabudu kama Mungu. Mwingine ameweka sanamu aiabudu, mwingine amefanya maji aiabudu, mwingine ameweka pesa yake aiabudu, mwingine ameabudu akaunti yake, mwingine ameweka imani yake kwa nyumba zake na kwa mashamba yake. Lakini jioni ya leo nataka tuingie kwa neno la Mungu ili kwamba uondoke katika kuamini wanadamu, katika kuamini manabii, ya kwamba uamini Yesu Kristo, yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Ni kwa sababu yawezekana umeweka imani yako kwa mwanadamu, lakini ni vyema ukaweza kujua ni kwa sababu sisi wachungaji nasi tumekuwa katika msingi wa Yesu Kristo. Hakuna msingi mwingine ambao utawekwa. Msingi ni Yesu Kristo, na yeye ndiye tunastahili kuamini na tuweke imani kwake ili kwamba tukaokolewa na tukakombolewa. Haleluya. Nataka niingie Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 30. Nataka nitaanzie 28. Hapa ni wakati Paulo alifungwa, na wakati waliposhikwa wale pale wakamtukuza Mungu na milango ikafunguka. Maandiko inasema hivi kuanzia 28, ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, usijidhuru, kwa maana sisi sote tuko hapa. Akataka taa ziletwa, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akaangukia Paulo na Sila. Huyu ni askari. Wakati ambapo milango ilifunguka, askari alitetemeka kuona milango ya jela imefunguka. Lakini Paulo akamwambia, usijidhuru, maana sisi sote tuko hapa. Verses 30. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Huyo askari akauliza Paulo, itanifanyaje mimi niokoke? Yani akamuuliza Paulo, maana ameona miujiza Ambayo ilitendeka, gereza ikafunguka kwa nguvu za Mungu akimtumia Paulo na Sila. Maandiko inasema vizuri sana, huyo askari akasema, alisema hivi, kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yani pasa nifanye nini nipate kuokoka? Yani pasa nifanye nini niokoke? Na hivyo ndivyo wengi siku ya leo wanajiuliza, wale wako kwa giza, tutafanyaje? Sikia 31, maandiko inasema hivi, wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Sikiza vizuri sana wachungaji, manabii na mitume, nisikizeni sana. Enyi mumeweka watu wa muamini watoe imani yao kwa Yesu. Enyi mumeweka watu waamini pesa kuliko Bwana Yesu. Enyi mlioweka sanamu mukaiamini kuliko Yesu Kristo. Maandiko inasema Paulo na Sila wakamwambia yule askari, muamini Yesu na mtaokoka pamoja na familia. Ndugu yangu, dada yangu, wengi wetu tumeamini mambo ya dunia, lakini haiwezi kukuokoa. Umeweka imani yako kwa nabii na hawezi akakuokoa. Paulo na Sila walikuwa watumishi, lakini walinyenyekea, wakaonyesha watu njia. Yeye ndiye njia. Hakuna nabii njia, hakuna mchungaji njia, hata pope sio njia, manabii sio njia, maana wale ni wanadamu. Kwa nini siku ya leo tumeweka imani yetu kwa wanadamu? Kwa nini siku ya leo tumeweka imani yetu kwa mambo za dunia, ili hali maandiko inasema muamini Yesu na utaokolewa pamoja na familia yako? Siku ya leo ndugu yangu, nataka nikuambie ni wakati wa kumwamini Bwana Yesu Kristo. Ni wakati ambapo Yesu anataka tukamwamini, tuondoke imani yetu kwa sanamu, tuamini Yesu Kristo. Na wakati tunaamini Bwana Yesu, lazima tuvue matendo ya giza ambayo ni dhambi. Wamama, wazee, lazima tuondoke kwa dhambi ili kwamba tukamwamini Bwana Yesu Kristo. Ili kwamba tukaokolewa, lazima uvue matendo ya giza ndani yako. Ni wakati siku ya leo Bwana Yesu anakuita uondoke kwa dhambi. Umefanya ukahaba miaka mingi sana, lakini siku ya leo Yesu anakuita ukamwamini uondoke kwa ukahaba. Umeharibu ndoa za wengi sana, lakini Yesu jioni ya leo anakuita uondoke kuharibu ndoa kwa mipango ya kando, ukatubu dhambi zako ili kwamba ukamwamini Bwana Yesu Kristo. Umekunywa pombe miaka mingi, umevuta bangi miaka mingi, umekula miraa na mogoka miaka mingi, lakini siku ya leo Yesu anakuambia utoke kwa ulevi, ukatubu dhambi zako, uondoke kwa ulevi. Ndugu yangu, dada yangu, mtu wa Santon, mtu wa Mungu, Yesu anakuita ondoka kwa dhambi. Umeavya mtoto, watoto miaka mingi, umeua miaka mingi, umekuwa mchawi miaka mingi, umeroga miaka mingi, lakini siku ya leo, jioni ya leo, Yesu anakuita uondoke kwa dhambi akakuokoa. Yesu anakuita akakuokoa, maana hauwezi ukajiokoa, ila Bwana Yesu Kristo akakuokoa, na anakuambia jioni ya leo utoke kwa dhambi, maana mwisho wa dhambi, mwisho mtenda dhambi ni katika ziwa la moto. My brother, my sister, kule kutakuwa kilio na kusaga meno, kule ziwa la moto. Tajiri maskini, wewe ambaye umeweka tumaini lako kwa magari zako, kwa manyumba zako na kwa pesa yako na